E bwana, tumetoka kukuletea stori ambayo ilikuwa inamhusu Magix Enga, Diamond pamoja na crew yake nzima ya pale WCB, au sio?
Ya WCB.
Kwamba Magix Enga bwana anataka kuwasaini wale watu katika record label yake ya Magix Empire. Sasa design kama Diamond alichukizwa na hicho kitu, alichukia sana kwa sababu kwanza ukiangalia jinsi ambavyo Magix Enga sasa hivi ameposti inavyoonekana ni kwamba Diamond alichukizwa sana na hicho kitu, na ndio maana hadi akachukua haya maamuzi.
Alichukia sana. Yeah.
Lakini vile vile nikusanue kwamba kwenye story ambayo imepita tumetoka kuletea kwamba kuna watu pia ambao walichukizwa na Magix Enga kuongea kwamba yeye anataka kumsaini Diamond alafu ampe Lamborghini, au sio?
Kabisa. Kumsaini. Yeah, kweli.
Ya hicho kitu watu wengi sana kiliwaudhi, kwa sababu ukiangalia Diamond anapendwa na watu, ana fan base kubwa na fan base yake inajua kabisa Magix Enga hawezi kumsaini
Yeah. Hawezi kumsaini na akawa chini yake, alafu akampa na gari, umeona?
Alafu design kama ukiangalia Magix Enga si mtu wa vitukotuko wala si mtu labda wa karibu na Diamond wala si mtu ambaye anafahamiana na Diamond, no. Ni mtu ambaye alikuwa mbali kabisa na Diamond.
Kabisa, yani kabisa.
Sasa watu wakiona hizi taarifa design kama wanachanganyikiwa na kuona huyu jamaa anatafuta kiki fulani hivi atembelee upepo, au sio?
Yeah, kweli.
Eh?
Sasa bana, unajua hii imeleta gumzo. Unajua sometime alafu kuja kumuona, nimekuja kufuatilia, nimekufuatilia sasa posti za Magix Enga kama vile mtu ambaye yupo serious sana, unajua na hili swala umeona?
Yupo serious na hili swala.
Na hili swala yani unajua kila sehemu anang'ang'ania kabisa kwamba basi kama umegoma bado ufanye hivyo, sio ufikie hadi hatua ufanye kufanya hivyo.
Anang'ang'ania mpaka unahisi huyu jamaa vipi?
Kama umegoma kusainiwa na mimi, usifikie hatua kufanya vile, umeona?
By the way, Magix Enga bwana, jana kipindi ile ngoma inatoka na kitu ambacho kakiposti hapa, ameposti screenshot za chats ambazo alikuwa na chati yeye pamoja na Estukizi.
Yeah.
Estukizi ndo katengeneza biti la huu wimbo mpya la Karantini au wimbo wa Karantini ambao hadi sasa hivi anafanya vizuri.
La wimbo la kantini.
By the way, tumeshakwambia umeingia katika trending nchi tofauti tofauti hapa duniani.
Yeah.
So Estukizi ndo kasimamia mpango mzima wa biti. Huo mdundo wote ambao unausikia ni kutoka kwa Estukizi. Sasa Estukizi na Magix Enga wote ni maproducer.
Yeah.
Wote wanajuana, si ndivyo?
Marafiki wanajuana.
Ya wanasema ndege bwana wafananao uruka pamoja, au sio?
Wafana nao huruka pamoja. Yeah.
Magix Enga ni mnyama sana kule Kenya. Nadhani hilo hapo hivi wa Kenya wanatambua kwamba Magix Enga bwana kwa masuala ya biti kule kwao Kenya anatisha, na Estukizi kwa huku upande wetu naye pia anatisha kwa sababu tunaona kazi zake anafanya vizuri, ngoma zake zinapendwa na ndo hivyo zingine ndo hizi zimepasua mpaka kuingia trending Marekani.
Wanafahamu. Yeah. Nyingi sana, nyingi sana.
Sasa Magix Enga baada ya ile ngoma kupostiwa, Magix Enga akaja kucomment na kusema kwamba that beat is fire. Unaona eh? Manake hapa hivi ni kwenye ukurasa wa Instagram wa Zombie.
Yeah.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu Estukizi, au sio?
Hizi mwenyewe.
Aliposti ule wimbo na nini. Shout out sana kwake kwa sababu ngoma ni kali. So baada ya kuposti akaandika tu pale kwamba sijui nini, si unajua yale mambo ya kawaida.
Sana.
So Magix Enga akaja akasema kwamba that beat is fire. Yeye Magix Enga kitu ambacho alikisifia, unajua producer anaangalia, haangalii msanii, yeye anaangalia mdundo, mixing nini.
Beat. Huwa mara kwanza anaangalia, huwa anaangalia beat ilikuwa imekaaje, ehe. Alafu na mtu wa video huwa anaangalia nanili shooting imekaaje, director.
Ile manake yule director, au sio, anaangalia video ile imekaaje. Sasa Magix Enga akadili na beat. Baada ya kudili na beat akasema that beat is the fire, manake hiyo beat ni moto wa kuotea mbali. Estukizi akaja akamjibu akamwambia Magix Enga, hii ngoma hii beat ni ya kidunia, ya broda.
Ya kidunia, ya nje kwanza, broda, yani imepanda, imekuja na ndege yani.
Anamwambia kwamba hii ngoma hii imekuja na ndege hii, au sio?
Imekuja na ndege yani, kwa ni ya nje kabisa.
Ni idea kutoka mbele.
Na ukiangalia hata ile beat kweli of course ni ya nje. Ndio maana hata yeye ameweka vimoja fulani vya ndege yani, maana yake imeletwa na ndege yani, imetoka broda mbali.
Yeah. Sasa Magix Enga akaja akamwambia kwamba Estukize umetisha sana my G. Estukize akamwambia kwamba brace up blood. Brace up blood, kwamba anashukuru sana pamoja sana ndugu yangu. Unaona eh? Sasa baada ya hivyo vitu Diamond Platnumz akatokea hapa akasema zombe. Unaona eh? Akamuita. So unajua aga anamuitaga zombie eh?
Yeah.
So akamuita pale hivi na nini. Baadaye ndo hapo amekomea sasa, ame screenshot akakomea hapo.
Yeah.
Sasa baadaye kitu ambacho alikuja kukiandika ni kwamba Simba amekutishia ufute comment, mwambie huku sasa hatukuona nini ambacho kimeendelea, kwamba Simba amekutishia ufute comments, tell him Sijui nini. Unaona kwamba akaweka kwanza vimoji fulani hapo vya msamaha, labda mwambie yaishe bwana, au sio?
Yeah.
Ya kwamba mwambie yaishe. Ujumbe mwingine ambao Magix Enga alikuja kucomment baada ya kumwambia S2kizzy kwamba Simba amekutishia ufute comment, inavyoonekana ni kwamba walikuwa wamechati mambo mengi sana. Lakini Magix Enga amekuja kurudi kwenye ukurasa wa Instagram wa S2kizzy akakuta comment zingine hazipo.
Hazipo, zimefutwa.
Unaona zimefutwa. Mbona zimefutwa hizi comment? Sijui lakini walicho chat ni nini. So baada ya kuangalia kwamba comment zile hazipo, akabidi amwambie Simba amekutishia ufute comment.
Kwanza
au Simba amekulazimisha ufute comment?
Yeah. Unajua Diamond baada ya comment aliandika zombie, yani hakuandika kitu chochote.
Hakuandika kitu chochote.
Hakuonyesha kitu kingine tena kwenye post hizi ambazo ameposti Mengex haja anani akuonyesha kitu kingine cha Diamond.
Kweli.
Tofauti na kile cha zombie. Umeona? Kwa baadaye ndo anakuja anaandika sasa maneno mengine.
Sasa ndo anakuja sasa hapa hivi Magix Enga kwa kumalizia kwamba bwana Simba amekutishia ufute comment kwa sababu ameangalia akakuta comment hazipo. Baadaye akaposti ujumbe kwenye ukurasa wake huu wa Instagram na kusema kwamba sikujua kama mtu anaweza akamwabudu mtu mwenzake. Sikujua kama binadamu tunaweza tukamwabudu binadamu wenzetu. Mimi na S2kizzy tumekuwa marafiki toka zamani sana. Sasa jamaa akatukosanisha jana usiku. Simlaumu yeye, lakini alimforce producer huyu ambaye ni S2kizzy kufuta comments. Anasema kwamba brother, it's okay, ni sawa endapo ukisema huwezi kusaini kwenye rekodi label yangu. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Anasema kwamba huyu jamaa Diamond aongee tu, ni fresh tu, ni kawaida, kwamba mimi siwezi kusainiwa
Anasema kwamba bora tu useme kwamba hutaki kusaini, siwezi kusainiwa kwenye Ya kwa ndo maana jamaa anachokitaka hicho.
record label yangu.
Kwa hiyo jamaa anaonyesha bado yuko serious kabisa na hili swala, yani anang'aniza, yani kwa mpaka Diamond kwanza kapani kachukia.
Na kama kweli Diamond, kama kweli labda walichati pale, labda comment zingine hazipo, hatuwezi tukasema kwamba moja kwa moja tuungane na Magix Enga kwamba Diamond alimforce S2kizzy kufuta zile comment. No. Inawezekana S2kizzy mwenyewe alicheki comment, hizi comment mbona kama zitanivunjia heshima kwa bosi wangu. Unaona, akaamua kuzifuta, au sio? Na kutokana na huu utani ambao Magix Enga akauanzisha, sijui kama ni utani, sijui ni kitu serious kwamba anataka kumsaini Diamond. Sasa S2kizzy aliamua labda kufuta zile comments. Lakini vile vile labda kuna mawili, labda Diamond aliona kwa nini yani vitu kama hivi kusambaa mitandaoni, S2kizzy fute hizo comment, sio fresh, au sio? Kwa sababu tunafahamu urafiki ambao upo kati ya S2kizzy pamoja na Diamond ni mkubwa sana.
Sana, sana.
Na unakumbuka kipindi kile ambapo S2kizzy amepewa mpaka gari na nini, so S2kizzy alilia sana, jamaa ananijali nini fresh, au sio? Kwa hapa chini Magix Enga akaja akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba it's okay. Anasema kwamba it's not okay. Unaona kwamba sio sawa kufanya watu wachukiane. Anasema kwamba Diamond, hakuna haja ya wewe kumlazimisha jamaa afute comments pamoja na chati. Anasema kwamba wewe sema tu kama hauhitaji kusainiwa kwenye Magix Empire. Naona it's not okay to make people hate each other. Diamond, there is no need to delete comments and chats. Unaona, anasema kwamba it's okay to say you don't want to sign with Magix Enga. Akasema brace up. Kwa huu ni ujumbe ambao Magix Enga ameweza kutuma kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba
Analalamika kwamba Diamond ana force kama vile kumwachanisha urafiki na S2kizzy.
urafiki wake pamoja na S2kizzy.
Kwa sababu wenyewe wametoka kitambo sana, wamekutana kabla Diamond hata hajakutana na S2kizzy.
Hajakutana na S2kizzy. Unajua ni maproducer.
Yeah, kwa sasa jamaa anamlaumu sana Diamond kuchukua uamuzi kama ule, umeona. Ya, wanalalamika sana kikweli.
Nimejaribu kupita kwenye comments hapa. Wa kwanza anasema kwamba wewe Mkurungwa umsaini nani? We mwenyewe unategemea ufanye kiki zako ndio usikike huku kwetu. Kwa kiki zako hutoki. Naona kwa hamo zilibuma. Sasa umekuja kwa baba lao. It's not right. Now he is a single. So after Tanasha, you the next to the chain. Anasema kwamba baada ya kutoka Tanasha wewe utafata kwenye chain, au sio? So anamwambia kwamba anamwambia kama ulishindwa kwa Harmonize huku kwa baba lao utaweza. Kuna mwingine akasema kwamba Tanzania should respect the OG. Hao wa Kenya sasa, au sio?
Yeah, sure.
Kuna mwingine akasema kwamba eti umeandikaje? Kuna mwingine akasema kwamba yeah, he is a singer right now. So you the next to the chain after Tanasha. Welcome girl.
Tunakupenda sana Watanzania, shemeji yetu mpya. Unaona, yani watu wanaanza kumuona kama mbona kama pigo zake ni za kike kike hivi eh?
Sana kwa Mondi nini.
Watu bwana, mashabiki bwana, anasema kwamba haki Enga wetu umetushindwa wa Kenya tutakugawa Nigeria na Tanzania. Anasema kwamba huyu Enga ameshindikana au amemshindwa wa Kenya.
Kenya, wamemchoka sasa,
Anasema kwamba tutakugawa Tanzania na Nigeria, au sio?
Yeah.
E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hii story? Drop comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.